Vijana twataka kushika dini kwa kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, nilivyokuwa nashuka kuja kuangazia program ya wazee wetu na vijana wetu hapa Madubaha, basi nilipofika tu hapa, nilipoona huu msikiti nikakumbuka kuwa huu msikiti tulikuwa hapa kitambo kuangazia matatizo ya msikiti kama huu. Basi kwa bahati nzuri nikakutana na Sheikh Muhammad Ayub ambaye yeye ndiye anayejenga huu msikiti. Basi nimetaka kujua tu tatizo liko wapi, maanake naona kuwa vijana ni wengi washuka hapa, wazee, na itakuwa ni bora ikiwa msikiti kama huu utakuwa umekamilika na utaboreshwa, labda hapa kuwe na mahoteli, yani kuwe na maendeleo fulani ili vijana wetu wazidi kuboreka, maanake kila kukikaa hivi hii inaweza kuwa badala kuwa ni nyumba kuingia waumini kuswali, inaweza kubadilika ikawa ni mahali pa watu kuvuta bangi na kufanya mambo maovu kama tunavyosikia Madubaha ni mahali paovu. Ni kwa sababu labda, hebu tuelezee ili tujue ni njia gani labda au tufuate mkondo gani ili hapa mahali paboreke.
Inshallah, shukran sana. Kwanza ni bahati nilikuwa nyinyi mna hafla yenu, na mimi pia kwa bahati nimetokea, na mimi pia ni mmoja wa residents wa Mombasa ambayo tunachukua faida hiyo bahari, na vile tunaona hali hapo. Msikiti tuliweka program kujenga msikiti ili kubadilisha hiyo sehemu kwa ile jina ambayo inayo iwe ina jina mzuri. So katika kujenga msikiti hiyo ilikuwa ni jambo hiyo moja, kuleta kuboresha pale na kuleta kidogo iza, maanake vile tunajua Madubaha na ile jina yake, so ni jambo hiyo. Lakini hii mradi ilisimamishwa kwa sasa, tunafuatilia tena kwa gavana wetu Abdul Samad, na inshallah mimi nataraji atakubali, manake mimi namuahidi akinipa ruhusa au kibali kuendelea hii sehemu tutaibadilisha na itakuwa ni katika ile program ambayo yeye mwenyewe atasifika sisi tukifanya pamoja, na itakuwa jambo moja sehemu ya recreation katika Mombasa ambayo itakuwa ni karibu na center ya town, na vile vile itakuwa ni karibu kwa residents, watakuja kuja kupumzika hapo au kuangalia, wajue ina mandhari mzuri, lakini imetupwa vile Sheikh amesema. So mi nataka cooperation ya mgavana wetu na the planning section watukubalie hii tuendelee, na vile vile Haki Afrika imetuunga mkono, manake si hapo peke yake, tunataka kuendelea mpaka huku sehemu chini inaendelea na ukuta wa Coast General, ambayo vichi saa hii tukienda kuangalia inatupwa takataka. Tukienda kuangalia huku takataka yote eneo yetu inakuja kutupwa hapo, na hii moja kwa moja inashuka baharini na upepo na maji, na hii tunaona tunaharibu mazingira, na inshallah tukipatiwa ruhusa inshallah hapo tutaibadilisha. Na yeye mi na promise gavana wetu Sheikh Abdul Samad kwamba ye mwenyewe ataridhika na ye mwenyewe atafurahi maendeleo ambayo itafanywa hapo inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.